Ni katika kijiji cha Kanyajuok, kaunti ndogo ya Rongo huko Migori. Edward Okumu ameishi na ugonjwa wa kifafa kwa zaidi ya miongo 2 na hajakubali talanta yake ya kutengeneza vikaragosi vya magari kufifia. Licha ya kuwa Okumu hajakubali changamoto zinazotokana na ugonjwa huo kudidimiza ndoto yake, angali anafuata malengo yake ambapo alipania kuwa mhandisi siku moja. Alilazimika kuacha masomo baada ya hali yake ya afya kuwa kikwazo na kero kwa baadhi ya wanafunzi wenzake na kuangazia ndoto yake ya kuwa mhandisi, ila kwa kufuata mkondo wa kutengeneza vikaragosi vya magari.
Lengo langu nilikuwa natamani sana kuwa engineer sababu kuhusu vile talanta yangu pia ilikuwa inaendelea. Nilikuwa natamani sana kuwa engineer. Kwa sasa natamani sana nikae engineer.
Licha ya kuwa ndoto yake ya kuwa mhandisi ilididimia wakati alipoacha masomo yake miaka 7 iliyopita, Okumu amekuwa kielelezo chema katika kijiji chake kutokana na jinsi anavyokuza talanta yake. Okumu hupata malighafi yake ya kutengeneza vikaragosi vya magari kutoka kwa karakana za magari kwa ada ndogo kama vile shilingi 100.
Sasa mota iko na 100, hiyo mota moja unaweza pata, unaweza tumia 100 kwa kununua.
Anakiri kwamba vikaragosi hivyo humpa mapato na umaarufu miongoni mwa wanakijiji, hasa anapofika katika masoko ya kwao.
Ya, nikitengeneza siwezi sema ati hakuna mapato, but iko sababu nikitengeneza saa zingine nikienda kwa center ya ingine, nikienda hata town, watu wa pikipiki huwa wananipatia pesa kwa kunipa pongezi kuhusu hizi vitu zangu, wanapongeza sana.
Mamake Okumu, Joyce Atieno, anasema talanta ya mwanawe ilianza kuonekana akiwa na umri wa miaka 3.
This his talent. He started when he was still very young.
Mama huyo mwenye watoto watano anasema talanta ya mwanawe inaweza kukuza zaidi ikiwa atapata usaidizi kutoka kwa wahisani.
If I can get somebody who can help him to go ahead.
Atieno anaongeza kuwa wamekuwa wakihimiza Okumu mbali na kutengeneza vikaragosi vya magari, pia hahamasishe jamii kuwa ulemavu wa aina yoyote sio mwisho wa maisha ama kukosa uwezo wa kufanya jambo lolote.
We are requesting or we are in need of him to go ahead, not making these plastics.
Anasema atamsajili mwanawe katika Baraza la Kitaifa la Kushughulikia Walemavu ili apate usaidizi unaohitajika.
But going to college to make something.
Kulingana na ripoti ya Kamati ya Kitaifa ya Kushughulikia Ugonjwa wa Kifafa ya mwaka 2020, karibu watu milioni 1 wanaishi na ugonjwa wa kifafa nchini na kati ya kila watu 100, wawili wanaugua ugonjwa huo. Siku ya Kimataifa ya Ugonjwa wa Kifafa huadhimishwa kila mwezi wa Februari kama njia moja ya kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa wa kifafa. Fabian Muya, Runinga ya Undugu.